Nitaingia kwa mada. Mada ya kwanza mimi ndio nilitoa ile kitu Atwoli alifanya Busia. Shameless.
Ng'ombe. Tusi yeye.
Ni ukweli, ni ng'ombe. Kwa sababu kama wewe ni kiongozi, Senator Osotsi alipomaliza kuongea alikuwa na right pia ya kuita deputy governor wa Busia akuja aongee. Atwoli anaamuka penye alikuwa anakuja kung'ang'ania mic, yani kuonyesha ati alikuwa anapea Osotsi aibu. Mimi nataka niambie Atwoli hapa na hii ujumbe ikufikie. Rules number 1, uretire uende nyumbani. Rules number 2, wacha kuoa wajukuu wako. Rules number 3, wacha kuzaliwa watoto. Hey, hizo ni rules nampatia.
Rules ako sawa bwana. Huyu ako sawa. Ako sawa.
Bwana Ogaga ongea.
Nataka niambie Atwoli, mimi nampatia rules venye najua.
Kabisa.
Tumesoma lakini walimu ni tofauti na shule ni tofauti na headmaster ni tofauti na maprincipal ni tofauti. So mimi nataka niambie Mr. Atwoli, ile kitu ulifanya jana ni kitu ilileta aibu kwa ile miaka ambayo uko nayo, kwa sababu kama wewe ni kiongozi hauwezi amuka penye ulikuwa unakuja kung'ang'ania mic atukuaibisha kiongozi mwenzako. Ungekaa chini, deputy kama nakuja aongee, akimaliza ndio uongee ile ujumbe ulikuwa nayo. Kwa hivyo nataka niambie Atwoli tena, akasema ati aliambia Raila Odinga ati hii kiti hawatapata. Mimi nataka niambie Kenya mzima na niambie pia Atwoli akiwa ndani, wewe unaongea hivyo kwa sababu unatetea kazi yako. Mambo ya maandamano, Raila alikuambia wewe ndiye inafaa uongeze ukuwe mstari wa mbele kuongoza maandamano, kwa sababu wafanyakazi wamefinywa na wewe umewekwa kwa mfuko na Ruto. Unaenda mahali Ruto yako unamuimbia tu. Yaani Atwoli ni kama sasa amerudi kijana wa miaka 20 anataka afanye kazi miaka 50. Na Atwoli amefanya tangu mimi nimezaliwa, saa hii naelekea miaka 40. Nilisikia ati Atwoli ni president wa koti mpaka leo hii.
Kabisa. Ukiwa class 1.
Yaani kuna watoto wamesoma, kuna watu wako na degree. Atwoli hataki kuacha hiyo kazi, mtoto mwingine achukue, ati yeye ndio kusema na tumbo kubwa. Mimi nataka niambie Atwoli, uombe retire uende nyumbani, ama pia mimi nitakusafirisha binguni. Mambo ni matatu. Atwoli uretire, uache hiyo kazi, ama upotee Kenya, ama mimi nikusafirisha binguni, kwa sababu hatuwezi kuwa na watu wamezeeka wamekataliwa kwa uongozi na vijana wadogo wadogo wakapa Jacaranda wamekatalia kazi na ako na 90 years. Hiyo ni makosa kubwa sana, na kila mahali anaenda anasema washenzi. Raila alisema wewe ndio mshenzi, na pia mimi nasema wewe ni mshenzi. Mambo ya Raila Odinga wenye ndugu yangu amesema, Raila Odinga amesaidia Wakikuyu vya kutosha, na Wakikuyu hawana asandi. Asandi ya Wakikuyu ni mateke. Kama sio Raila, Kibaki angekuwa president. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Lakini unakuta watu kutoka Central wale wamekula waru meno imeoza, wanatusi Raila Odinga. Utakula aje waru na mchele, unakuja kubishana na mtu wa Nyanza? Mtu anaamka saa 11 anaenda kwa shamba na amekula ugali. Na mimi nasema hivi, 2027 Raila Odinga, tusiende kwa election, twende election ya mangumi. Watu kutoka Central na Nyanza na Western tugawe. Yule deputy atatoka Western, tukutane na watu kutoka Mount Kenya ngumi kwa ngumi. Na referee asiweke hapa Kenya, referee atoke Europe, na tupigane hizi kaunti zote, tuone nani ako na nguvu. Mimi niko sure kama kuna watu Huwezi piga hii Kenya Mluya na Mjaluo, tutapiga hao watu mbaya sana. Huwezi kula ugali, mtu akule mchele akuja akupige. Hata Mnandi. Mimi sasa kama itakuwa hivyo, wanipee Oscar Sudi nikapambane na yeye, nikabiliane na yeye, nichape yeye ujinga ishi. Kwa hivyo Raila Odinga ameplay part kubwa kwa Wakikuyu, na Wakikuyu tumeona hawana hasani, lakini kama kuna watu watalia, kama kuna watu wataregret ni Wakikuyu. Wakikuyu mko kwa shida hiyo, nawaambia for free. Gachagua si Mkikuyu, ni Mnandi. Nani aliwaambia Gachagua ni Mkikuyu? Ushaiona Mkikuyu mwenye akili anaropoka anasema ati hii ni kampuni, na Mkikuyu anajua biashara ya pesa ni kusema nini? Gachagua ni Mnandi. Chukua sura ya Gachagua, chukua sura ya Moi, weka pamoja. Hata uhitaji DNA. Direct ni Moi. Mama ya Gachagua alikuwa anaoshea Moi sufuria. Mama yake alikuwa anaoshea Moi sufuria. Mimi sina aibu, na mimi ni mwanaume na niko na makende mbili na nitakufa siku moja, na mimi naitwa baba, nimebakisha kukufa. Na ile kitu aliruta anatuambia mambo ni matatu: aidha uhame Kenya, ama uende seli, ama upotee uende mbinguni. Hiyo ndio mimi nimebakisha. Kama unataka kunifunga, kuja unifunge. Ukitaka kunipeleka seli mbinguni, hata pia mimi nitakupeleka. Kwa hivyo Mr. Speaker, Kenya inapitia changamoto, na sisi kama wanabunge, mimi kama Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027, nimesema ya kwamba nitakaa upinzani miaka enda rudi, nani mvua inyeshe, mvua isinyeshe, tutakaa hapo upinzani. Na sasa hii watu wa UDA ndio wako na hata hawajui kuvaa. UDA, angalia hapa, ukiangalia mtu ako na longi meraruka raruka, UDA. Uangalie mtu ako na slippers, UDA. Uangalie mtu longi imechafuka, UDA. Sisi Azimio tuna maintain usafi.
Koti kubwa.
Ukiangalia watu wa makoti kubwa, UDA. Ukiangalia watu wanaomba uji ambao mbao, UDA.
Mchele na maragwe.
Mchele na maharagwe, UDA. Kusafirisha watu, UDA. Wanaume kukosa kuoa, UDA. Wasichana hawajaolewa, UDA. Sisi watu wa Azimio tumeoa. Wanaume kwa wanaume, UDA. Kwa hivyo Mr. Speaker, sisi kama vijana wadogo, ingawaje Ruto ametutishia, lakini sisi hatutaogopa. Mimi najua Ruto amepata kazi, DCI wakaapa. Na mimi nakaribisha DCI. Sina shida na nyinyi. Ile unga mnanunua ndio mimi nanunua. Hiyo mkae mkijua. Sukari imepanda kwenu, imepanda kwangu. Sawa sawa DCI. Mnanipata mzuri nyinyi DCI? Mnanielewa? Mnanielewa? Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi nataka nifungie hapo nikishukuru bunge ya Jacaranda, tukue na umoja. Na mimi nataka niambie viongozi wa Azimio, nikimalizia, viongozi wa Azimio kuanzia kwa Raila, kwa sababu Raila ndiye umbrella ya Azimio, mpaka wale wako chini. 2027 Mungu akitujalia, Jacaranda tunataka direct ticket 4 MCA hapa, sababu tumesimama sana na Azimio na bado tutasimama na hii chama mpaka dakika ya mwisho. Nominated pia MCA tunataka hii Jacaranda, kwa sababu tuko hapa na wasomi, tuko hapa na watu wanachapa kazi, tuko hapa na watu wamesomea law na wanaelewa law ni nini. Kwa hivyo kama mtakaa kwa meza kugawa, lazima muangalie Jacaranda mnagawa mkate gani. Kwa hivyo Mr. Speaker na members wote, mimi nataka niseme msijali, safari bado. Hata kwenda mji wa Canaan haikuwa kazi rahisi. Enda usome Hesabu 33 verse Hesabu 13 to 32 kuendelea, uone ni nini Mungu aliambia wana wa Israeli na ni nini Caleb na Joshua walifanya. Sisi hii bunge ya Jacaranda, sisi ndio Caleb na Joshua. Sisi ndio Caleb na Joshua.
Na lazima Ruto, lazima uanguke chini. Wacha Atwoli anakudanganya atu atakutoa namna gani? Mimi Okanga nitakung'oa. Niko na makende kama yako. Na mimi siogopi, si niko nayo. Niko. Thank you, Mr. Speaker.